Kuna vitabu ambavyo vilibadilisha uelekeo wa maisha yangu, na vitabu hivi vitatu ni vitabu ambavyo mimi binafsi vilibadilisha uelekeo wa maisha yangu. Unaweza ukacomment wewe mwenyewe kitabu chako hapo ili mtu mwingine ambaye anasikiza video hii akakipata naye akakisoma. Mimi kitabu ambacho cha kwanza ambacho nimekisoma katika maisha yangu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Hichi ni kitabu ambacho mwandishi anaelezea mitazamo ya matajiri na maskini. Okay? Anaelezea tofauti kati ya kipato cha kati, kipato cha matajiri na watu ambao ni maskini. Lakini anaelezea mitazamo yao, mindset walizonazo, vipaumbele. Okay? Ni kitabu ambacho ukweli ni kwamba kwa mtu yeyote ambaye anataka kuvumbua ndani yake ile harakati za ujasiriamali, ni kitabu kizuri sana cha kusoma. Okay? Kitabu cha pili kinaitwa Cash Flow Quadrant. Okay, hichi vile vile ni kitabu cha huyo huyo Robert Kiyosaki. Unajua hichi kitabu kuna watu wengi sana ambao wanakuwa wajasiriamali lakini hawajui kwa nini wanakuwa wajasiriamali. Hichi ni kitabu cha personal finance. Hata kile cha Rich Dad Poor Dad cha personal finance, masuala binafsi ya mtu binafsi, masuala ya uchumi. Kinaweza kukuonyesha mambo manne ambayo ya kuingiza pesa. Anaongelea kuhusu kujiajiri, kuajiriwa, anaongelea kuhusu kumiliki biashara kubwa, anaongelea kuhusu kuwa mwekezaji. Na hizi ni level ambazo unatakiwa uwe nazo. Hizi zinaitwa four quadrant, ni muhimu sana. Lakini kitabu cha tatu ambacho mimi binafsi kilinisaidia sana kinaitwa Think and Grow Rich, kwa sababu hichi ni kitabu cha pekee ambacho kinakufundisha namna ambavyo kwa sababu binadamu ni roho. Roho na roho ina nguvu zaidi kuliko mwili. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho mtu yote akikimaster anaweza akakamilisha malengo yake yoyote. Hivi ni vitabu vyangu vitatu ambavyo mimi binafsi vilibadilisha maisha yangu. Kuna vitabu vingi ambavyo bado navisoma, naendelea kuvisoma, lakini ni vitabu vitatu. Sasa unaweza ukacomment wewe mwenyewe hapo. Andika vitabu vyako vitatu ambavyo vilibadilisha maisha yako. Obvious na Biblia ipo. Biblia ipo, mimi kwangu Biblia ipo siku zote, lakini nataka niongelee vitabu vingine ambavyo sio vya kiroho. Okay? Comment kitabu chako pale. Lakini kwa wale watu ambao wanasema kwamba nimeshasikia sana kuhusu biashara ya network marketing, nimeona watu wanafanya network marketing, nimeona watu wamefeli kwenye biashara ya network marketing, lakini mimi sijui kuhusu biashara ya network marketing. Nataka nijifunze kabla sijaanza, na hofu au sometimes na hofu tu, naogopa mfumo wa biashara ya network marketing kwa sababu kuna fulani alifeli, fulani alifeli, fulani alifeli, watu wanaongelea vibaya, lakini mimi sielewi. Kwa hiyo mimi sina maarifa. Kuna kozi maalum nimeiandaa inaitwa milioni 10 yangu ya kwanza katika biashara ya network marketing. Okay, hii ni kozi ambayo nimeiandaa ambapo inakufundisha namna ambavyo ya kuchagua kampuni sahihi, mambo ya kufanya, mambo ya kutokufanya, changamoto za mfumo wa biashara ya network marketing. Kwa nini? Kwa sababu mimi nafanya na niliingiza milioni 10 yangu ya kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza ukaclick hapo linki kwenye bio ukaenda moja kwa moja. Kuna pesa kidogo sana utalipia, kwa sababu ukiona elimu ni ghali basi jaribu ujinga. Mwijage Mindset hapa.